Yes, bwana, bado tuko hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Tupo kwa ajili ya kuzungumza na wanachama na mashabiki ambao wamejitokeza hapa, lakini kubwa niko hapa na mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao yako mengi sana ambayo yametokea hapa, tujue wao wamechukuliaje hiki ambacho kimetokea. Nianzie hapa bwana, vipi?
Ah, shwari kabisa.
Mbona kinyonge kaka?
Ah, mwanangu mimi nimepoa kabisa mwanangu.
Kwa nini tena?
Yaani tulichotegemea ni sicho kabisa.
Mlitegemea nini?
Tegemea kushuhudia game. Watu tumetumia gharama kubwa, tumetoka mbali ndugu yangu.
Wapi umetokea ndugu yangu?
Tumetokea Njombe.
Njombe.
Ndio.
Bwana pole sana.
Ndio.
Bwana, hiki ambacho kimetokea kwenu nyie kama shabiki wa Young Africans, mnahisi kimetokea kwa sababu zipi na kimewaathiri kwa namna gani?
Ah, sababu mimi najua uwezo hawana, ndio maana wamefanya hivyo. Wangekuja uwanjani moto wangeuona.
Au sio?
Wanajua wamekimbia.
Wamekimbia. Wao wanasema mmechungulia ndio maana mkaona ngoja tuwafanyie fitna.
Hapana kitu kama hicho.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, ngoja nizungumze na mwingine hapa. Bwana vipi?
Safi kabisa, shwari kabisa.
Shwari? Mbona umepoa?
Kweli nimepoa.
Shida ni nini?
Nimetoka mkoani, nimetoka Njombe mpaka nafika hapa nikitegemea anakuja kumfunga mtani.
Mtani kala nyoya. Bwana, taarifa mlivyoipata kwanza ya Simba kususia mchezo kulingana na sababu walizoziainisha, kwako ulizipokeaje?
Nilipokea vibaya, nililia brother.
Bwana,
Nimelia, amini.
usiniambie.
Taarifa nimeiona asubuhi, nimeumia.
Umeumia sana.
Nimeumia sana.
Unahisi kwa nini Simba amekimbia?
Ameogopa. Ameogopa. Hii mechi ilikuwa haina kipengele, labda kipengele akilete yeye.
Ameona kipengele.
Umeona? Kwa hiyo ameleta kipengele.
Sawa sawa. Ndio maana amekimbia.
Amekimbia.
Sawa sawa. Acha nizungumze na mzee wangu hapa. Faza, kwanza heshima yako.
Sasa bwana.
Bwana pole sana, umenungunika sana.
Asante sana, nanungunika sana, naumia sana.
Shida ni nini? Kwa nini?
Mtu nimetumia gharama nyingi, nimetoka mkoani, nimetoka Njombe mpaka nafika hapa, ni gharama nyingi nimeitumia kwa ajili ya kuja kushuhudia mechi.
Kweli.
Kwa sababu hawa mimi najua hawa ni wa kwangu, ni watu wa kuwapiga kila siku. Yaani nataka nijiongezee, yani zile nilizowapiga tano, leo nataka nikamilishe mechi ya tano, niunganishe.
Unajipigia.
Iwe niwe tano niliwapiga tano. Alafu leo wamekimbia. Alafu leo wanaleta sababu ambazo hazieleweki.
Kwanza ulikuwa ushaingia uwanjani?
Ndio nilikuwa nakaribia kuingia, nimeona muda bado ni saa 1, nikajua saa 10, saa 10 niingie. Sasa nataka kuingia uwanjani, wanakuta wananiambia mechi imeahirishwa.
Bodi ya ligi wameahirisha.
Ligi imeahirishwa.
Sasa
Kwa sababu ambazo mimi sababu nimekuta kama hazina mashiko hii.
hazina mashiko.
Kama hazina mashiko kwangu mimi, lakini nimeona kama hazina mashiko.
Bwana, wao wanadai jana hapa hapa kwenye mlango huu ambao uko mbele yako bwana, wanasema watu ambao wanasadikika kuwa ni mabaunsa wa Yanga Afrika, watu wa ulinzi waliwazuia bwana, wakasema hapa mwingii, mtaenda kutufanyia ubaya ubwela.
Kuna kusadikika na kumshuhudia mtu wa Yanga. Inabidi hata wanapotoa maelezo waseme mtu wa Yanga alikuja alizuia.
Wao wamesema ni wa Yanga nyie.
Wa Yanga walimkuta engineer, walimkuta Ally Kamwe, walimkuta nani, walikuta mabouncer.
Mabaunsa.
Mabouncer wako wengi. Wanaweza wakatokea mabouncer ambao sio wa Yanga wakajifanya ni wa Yanga. Kwa sababu ndani ya Yanga anaweza akaingia mpinzani wa mtu wa Simba akajifanya yeye ni Yanga. Akafanya yale mambo kama ya Yanga, kumbe sio wa Yanga, ili kuiharibu brand ya Yanga. Umeona? Anaweza kama walifika hapa hawakuona wale wa Yanga. Ila kwa sababu ya woga. Kwa sababu mimi ninavyojua ile ukifuatilia tangazo la Azam, unaona walitumia akili. Walisema hii haina kipengele.
Haina kipengele. Kwa wao ndio wameweka kipengele.
Wameweka kipengele. Hapo akasema hii ni dalili ya woga.
Uga.
Wameonyesha woga kwa kususia mechi.
Kususia mechi kwa kisingizio.
Halafu nachojiuliza kitu cha kwanza, hawa wachezaji wa Simba hii saa moja hii wanataka ya nini? Kwa nini wanang'ang'ania saa moja?
Sio walikuwa wametoka kufuturu?
Mwaka juzi mechi iliambiwa cheza saa 11, wao wakaja saa 1. Hiyo saa 1 kwao ina nini?
Wanasema siku inakwisha badilika Kiarabu.
Haya, jana wamekuja kufanya mazoezi saa 1. Uwanja una meneja wa uwanja. Meneja wa uwanja alikuwa hana taarifa.
Wanasema alikuwa hana taarifa.
Alikuwa hana taarifa. Hivi unaweza ukaenda kwenye nyumba ya mtu bila kutoa taarifa ukasema mimi mgeni wako nikakukaribisha vizuri? Ukataka nikuandalie vizuri? Inabidi utoe taarifa ndipo uandaliwe vizuri pa kulala na chakula. Kwa hiyo kama hakutoa taarifa, Yeye ndio mwenye makosa.
Stahili kupokelewa.
Alikuwa anatafuta vipengele vya kuisusia ligi. Umeona? Kwa kama alikuwa na nia ya kuingia kucheza saa 1 fanya mazoezi bila toa taarifa, kwa sababu uwanja una uongozi, bila toa taarifa kwa saa 1 anakuja kufanya mazoezi. Watu wangewaruhusu wangefanya mazoezi.
Alafu mjomba naongezea hapo. Naongezea. Hao Simba wanapokuja kufanya mazoezi hapa, wao walikuja bila mabouncer. Walikuja bila mabouncer uwanjani, si ndio? Ila Yanga ndio walikuja na mabouncer. Alafu mabouncer wa Yanga ndio wana uwezo wa kuwazuia Simba wasiingie. Wewe unaona ni kitu kinachowezekana hicho?
Kwa huenda nao walikuja na watu wao.
Wewe subiri, hebu angalia hizo vurugu zitokea vipi? Kama hao wanasema wale Simba wamezuiliwa wasiingie kufanya mazoezi.
Baina ya nani na nani?
Yanga ana uwezo wa kumzuia Simba asiingie kufanya mazoezi kama amefuata utaratibu. Kama akafuata utaratibu. Imekuja gari na wachezaji. Imekuja gari na wazee. Wale wazee wanakuja kutafuta nini? Wachezaji wanakuja kufanya mazoezi kama wana ratiba hiyo, wale wazee wanakuja kufanya nini ule usiku?
Wanasema wale ni viongozi.
Viongozi gari nzima ile imejaa gari nzima ile. Viongozi wa nini?
Mazoezi.
Viongozi wa nini?
Wamesimamia timu.
Sio kama timu.
Alafu kitu kingine unajua vitu vingine havina mashiko yani. Havina mashiko kwa sababu huwezi ukasema nani mabouncer wa Yanga wamewazuia Simba wasiingie kufanya mazoezi. Hicho kitu ambacho hakiwezekani mjomba.
Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Wewe unaona inawezekana? Wewe chuja katika uelewa wako. Unaona inawezekana?
Waliopima ameona imewezekana, ndio maana ameahirisha na
Pale kuna mtu umemhoji amesema, kuna mtu umemhoji amekwambia mabouncer wa Yanga mpaka wamempiga hadi si mwanajeshi wa Suma JKT, unakumbuka pale? Hao mabouncer wa Yanga yani wana uwezo wa kuwazuia Simba, wana uwezo wa kuwapiga askari, alafu watu wakatulia tu yani. Yanga ni noma kama ni hivyo.
Yanga ni noma. Yanga ni bingwa.
Kama hivyo, hiyo ubaya ubora ihamie kwa Yanga basi.
Yanga ni bingwa.
Yanga ni noma.
Yaani kama Yanga ni bingwa. Yaani hapa mimi yani aishi mpaka aishe. Yanga ni bingwa.
na tiketi yako unarudi nayo Njombe.
Haina shida.
Na ninayo.
Haina shida brother.
Sio mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili.
Hii ni mara ya pili.
Nilikuja saa 11 nimeingia uwanjani, wakaniambia wao wamesema saa 1. Niliondoka na tiketi yangu na nauli yangu.
Na hili swala mjomba. Unasikia? Unasikia na hili swala mjomba, TFF inabidi waliangalie sana. Kwa huu mpira wa Yanga na Simba, kwa mwenendo wanaoenda nao huu, wanataka kutuharibia ligi, sikufichi.
Waliangalie.
Wataharibu.
Karibu ligi.
Wanatuharibia ligi.
Bwana, mimi niwatakia safari njema huko mnakoenda, mfike salama. Dabi ilikuwa haina kipengele, hatimaye kipengele mmekiona.
Kimekuja.
Wameleta woga, wameleta woga, wameleta woga.
Dalili ya uoga hiyo.
Wameogopa sita, wameogopa sita.
Asante.
Yes, wala ni maneno ya mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambao wamekutana na kipengele. Ama hakika leo wamekishuhudia kipengele ambacho walikuwa wanakiogopa. Sasa ni wakati mwingine tena kuzungumza na baadhi ya mashabiki tu kwamba hoja kukuletea taarifa kadha wa kadha ambazo ziko zinaendelea kutokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini kubwa ni kwamba tayari mashabiki wamearifiwa kuondoka katika uwanja huu. Ina maana mechi imeahirishwa, basi shughuli zingine zikaendelee.